بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله. ارسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها. Maashira sada, nilikuwa nataka leo nidodose silatul arham, nigusie umuhimu wa kuunga kizazi, nigusie umuhimu wa kuunga koo. Ni kitu muhimu sana, umuhimu watu kuishi baina yao kwa wema, na tuone furaha na baraka inayopatikana katika watu kushikamana ndugu. Lakini insha Allah hata kesho ni siku Mwenyezi Mungu akituwafikia, insha Allah nitazungumzia kidogo ukhuwa, ujamaa, undugu, ukoo. Ama leo nizungumzie hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inawahusu wanawake na wamependelewa kheri. Wamependelewa kheri ni pale Mtume rehma na amani ziwe juu yake aliposema, man atakum tardhauna dinahu wa khulqahu fazawijuhu, na atakaye kuja kwenu lakini kilichomleta baba huyo au kaka huyo amekuja kuposa mke kwa sababu wewe binti amevutika na uzuri uliokuwa nao, ni wajibu wa wazazi wako na hata na wewe mwenyewe wamridhie dini yake, lakini pia wamridhie na tabia zake. Tabia ni vitu vitatu. Mtu akiwa na vitu vitatu muhesabia na tabia nzuri: kafu ladha, badru nada, tarikatul wajhi. Jambo la mwanzo Ni mtu mwenye kuwa na bashasha na watu wengine, ni mtu wa watu, anacheka na watu. Mtu akiwa na tabia hizi, mbashirie ni alama ya tabia njema. Jambo la pili kukamilisha tabia njema, badrun nada, anatoa chake, anasaidia wengine, si mchoyo, si bakhili, bila kuombwa, ni mkarimu. Walkarim karibun min Allah wa karibun min rahmatillah, na mtu karimu yupo karibu na Mwenyezi Mungu na yupo karibu na rehema zake. Kwa hiyo khulqun, tabia njema. Ukisikia Mtume asema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na waumbie watu tabia nzuri. A, kuwa na smile na watu, kuwa na tabasamu na watu, na hii ina maana mengi yanaingia ndani yake. Mtu mwenye tabasamu watu hawamwogopi, lakini pia hawamdharau. Mtu mwenye tabasamu na watu ni mtu ambaye anakopeka, anaombeka, anasaidia watu, watu wanapata manufaa kutokamana na yeye. Kwa hiyo tabia ya mwanzo, akija mtu angalieni upande wa kwanza. Upande wa pili, anatoa bila kuombwa, anaikramu, sio bakhili. Ukiona sifa hizi anazo, ana mkono mrefu, ana mkono wa juu, hii ni jambo la pili, tabia nzuri. Lakini jambo la tatu, kaful adha, ili ni muhimu sana. Anazuia mkono wake usiende kuwadhuru wengine. Mambo yake yuhmadu uqba, ana sifa nzuri, ana sifa mahamuda. Mtu mwenye tabia hizi au mambo haya matatu ana tabia nzuri. Kwa hiyo jambo la kwanza, akikujieni mtu mwenye tabia kama hizi, mmezichunguza ipasavyo. Halafu jambo la pili, dini. Kwa sababu kuna watu tuna kasumba. Kuna mtu ni husnu, ni hasanuddin, ni mzuri wa dini, anaijua, sayyiatul khuluqun, lakini ana tabia mbaya kabisa, japo ana dini nzuri. Lakini kuna mwingine ni sayyatuddin, hana dini, husnul khulq, lakini tabia zake nzuri. Sasa anayekuja asiwe mzuri wa tabia akawa mbaya wa dini, au kawa mzuri wa dini mbaya wa tabia, wrong. Awe hasanuddin wa husnul khulq, awe mkononi mwake ana passport ya tabia njema, ana visa ya dini njema, awe amesoma dini yake. Katika kuzidi kufafanua zaidi upate faida, anapokuja nyumbani mwanamume, jambo la mwanzo tizama dini yake. Wadada, mabinti, mashangazi, haya maneno kama utayashika vizuri, utakuwa umetengeza kitu kikubwa sana katika maisha yako. Jambo la mwanzo, akija mtu anataka kukuoa, muangalie kwanza, ana hofu ya Mwenyezi Mungu, anamtambua Allah, anaogopa uchafu na zinaa na kukusaliti. Ukimwona huyu ana hofu ya Mwenyezi Mungu kisawasawa, atakufaa, atakuhurumia. Kitu cha pili, angalia tabia zake. Na mara nyingi mtu ambaye kidhatia anakupenda na ana hamu ya kukuoa hawezi kusisitiza na kulazimisha kukufanyia machafu, atakuheshimu pia. Ikitokea itokee bahati mbaya sana, na huwa hapendi wala hafurahishwi na hilo, anaweza akavumilia mwanamume pia. Kwa hiyo angalia, usiolewe na mtu ambaye hajakupenda.
baadaye hatokupenda zaidi. Of course wanaume wana mlango wa kuingia tu, lakini mlango wa kutoka hawana. Hili jambo nafikiri la tano, lakini tuongeze na jambo la sita. Na wewe mwenyewe usimuoe, usikubali kuolewa na mtu ambaye hujampenda, baadaye hutompenda zaidi. Jambo la saba, usikubali kuolewa na mwanamume ambaye kula kulala kwa baba na mama, hiyo ni sumu ya ndoa. Kula kulala kwa baba na mama, ana miaka 20, 30 bado anamtegemea baba na mama. Usikubali kabisa kuolewa, kwa sababu huyo atashindwa hata kukutunza. Jibu lake utamtunza yeye, na ni aibu kubwa. Mara nyingine wewe unamlipia mchumba wako mahari, hiyo ni shida kubwa sana. Hana kitu, hana mbele, hana nyuma, huyo ni mzigo, huyo ni mzigo. Usikubali kabisa. Mwanaume kamili, rajulul kamal, mwanaume aliokamilika ni mwanaume ambaye anachapa kazi zake, haombi ombi, anafanya majukumu yake vizuri, anajituma. Lakini mwanamume ambaye kazi yake ni kulala tu, hafanyi kazi, basi huyo hakufai, kwa sababu itakiwa sheria inasema akulipe mahari, akulishe, akuvishe, akutunze. Atakutunza na nini? Na kati hata mahari unalipa wewe, na wewe unakubali, unampa kisiri. Ukifika utasema nimetoa mimi, ukweni wanakula tu pesa, kumbe wanakula pesa za binti zao. Usikubali. Lakini jambo la nane, uchumba ni kivuli cha ndoa, lakini bado haijawa ndoa uchumba. Na chini ya kivuli mengi yanaweza akajifukia na kujificha. Kipindi hiki cha uchumba, kama mchumba wako muongo muongo, basi tambua akiingia ndani ya ndoa atakuwa zaidi ya hivyo. Ikiwa si mwaminifu ahadi zake, haongei na wewe, anakuzimia simu, basi ikiingia ndani ya ndoa atazidisha zaidi. Sasa basi, afadhali, ndoa ni kitu muhimu sana, na kila mmoja anatamani hiyo riziki kwa sababu amekaa nyumbani muda mrefu. Ushauri wa bure, afadhali yani mchumba wako ambaye amekuja nyumbani anaposa, anataka kukuoa, mchunguze kwa 100%. 100%. Akiwa hafiki 100%, amefika 80%, vunja huo uchumba haraka sana. Hata kama tulipokea posa, tulipokea mahari tibu, tutarudisha mahari hiyo, kwani afadhali kuvunja uchumba kuliko kulea changamoto ndani ya ndoa. Afadhali tuvunje uchumba ambao hatujaridhika nao kuliko kuvunja ndoa baadaye. Watu wengi hujenga na kuimarisha kwenye uchumba, lakini huvuruga na kuvunja kwenye ndoa. Wewe jitahidi sana sana sana, imarisha kwenye ndoa kwa kuchunguza uchumba uliokuwa salama. Kwa hiyo ukimwona mtu sifa hazijaenea, usiseme basi, ujue huyu si wako, na wewe ndio utakuja kutoa machozi mengi baadaye. Angalia mazingira ya mume ambaye bado hajawa vizuri, atakusababisha uitwe single mother, na single mothers wallahi ni wengi sana. Utalea mtoto peke yako bila ya baba, na usiwe na jeuri kwamba kwani mtoto wangu anakula gunia nitamlea. Hapana, hilo tumbo lako lenyewe linaweza likakupelekesha.
Ukawa hupati hata cha kutia tumboni. Itakuwa mzigo mzito pale utakapokuwa na mtoto, na mtoto wako akiwa ni mdogo, utaona haya na vibaya kumpeleka kwa baba yake. Na mara nyingine kuna baba wengine ni shadidi, anakunyang'anya hata hao watoto, utaishi mateso. Lakini okay, bila ya mateso, mtoto wako akiishi kwa baba, manake mabinti wengi hivi sasa watoto zao wanaishi kwa ume zao, analelewa na mama wa kambo. Mara nyingine watoto hupata mateso, wasipate mateso, wewe una amani gani? Unakuwa kama msela maskini. Na mara nyingine watoto wapo huko na wewe hujapata tena olewa, unajikuta unaziniwa, roho inakuuma sana. Umeolewa mara 6 na kila mtoto kasipareti kaenda kwa babake, una kitoto cha mwisho mkononi. Angalia hii mechi hii ilivyo, haukuwa makini, ulikurupuka. Na mara nyingine ulionywa lakini hukusikia. Sasa na wewe Uislamu pia unakupa fursa ya kuchunguza huyu ni mtu wa sampuli gani. Afadhali uchumba uvunjike kuliko ikavunjika ndoa baadaye, kwa sababu ndoa ina kosti sana, utakuwa unalia peke yako. Na nikwambie tu, usione kuachwa si kitu rahisi, ni kitu kibaya, kwa sababu kila mwanamume anataka mke mpya. Hakuna mwanaume anayependa kula mifupa ya mwenziwe. Unajua mwanamke anapozaa kuna mambo mengi yanamkuta. Mara nyingine tumbo lake linaweza likaharibika, miguu yake inaweza akawa anatokwa na michirizi, inatokea. Yani kuona tu hili jambo la kuzaa ukibaki vile vile ni kubarikiwa, lakini hauwi oda kama zamani. Kifua chako kinakosa thamani mbele ya wanaume, kimelala kwa sababu umenyonyesha. Sasa mwanaume yoyote akifikiria haya, roho yake inachafuka. Kwa hiyo anataka mwanamke mpya. Sasa na wewe huu upya wako ni hazina. Huyu mwanamume akikuchakaza, lakini meida kakuchakaza yeye hajali wala haoni kama umezeeka, ataendelea kukupenda na kukutunza na kukutunza. Lakini kama umeshatoka vyuo kadhaa, habari yake kubwa sana, habari yake ni nzito. Kwa hiyo lengo la kuoana si kuachana tu, si kukashifiwa na huyu na huyu. Itokee uwe makini, umwelekee Mwenyezi Mungu, ufanye istikhara kutafuta msaada kwa Allah na kubainishiwa kheri za huyu, na akili ya kibinadamu itangulie mbele kuliko matamanio, mpaka ukaridhika 100%. Mengine yaliyobakia sasa unamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo kironzo na maajabu, mwanamke kishaleweshwa na mapenzi yanaitwa shaghaf, mafuriko ya mapenzi, kishachanganikiwa, kishamuona huyu mtu mia mia ndo ananifaa. Mara nyingine hata maradhi ya kisasa hataki kupima na mtu huyo tena, husema ukipima wewe mi ishantosha. Kasema nani maneno haya? Msipeleke mikono yenu wenyewe, msijiangamize kwa mikono yenu mkajipeleka ila tahluka, mkaangamia. Mwenyezi Mungu akataza jambo hili, msijihilikishe kwa mikono yenu. Si kila king'aracho ni dhahabu. Hata kama mtu anasali khamsu salawati, maradhi haya yanaweza akamchukua, na watu wanayo, na watu wanayo. Kama wewe furaha ya muda mchache inakuchanganya, umepangiwa miaka 60 utaishi miaka 2, ndio umefanya nini? Ndio utakuwa umefanya nini? Kwa hiyo kutokamana na kitendo hichi, lazima usiwe mwepesi na rahisi mno kwamba ukipima wewe mimi inanitosha. Tena si hivi, mwingine hata salatu istikhara uogopa kusali kwamba mimi sitaki kusali, nikisali nikiona mambo sio, ikigoma alafu tuachane. Hapana, hatua zote jiridhishe. Maisha yana mambo mengi ndani yake, na mapenzi ni jambo kubwa sana, na mapenzi yanajenga, na mapenzi yanaongeza umri na furaha na baraka.
Epuka kutokwa na machozi ya huzuni na masikitiko. Tafuta kulia kwa furaha na amani na upendo, peace and love. Lakini pia kuna maradhi mabaya ya mkojo, urinary system, UTI. Tambua mwenza wako hana UTI. Tambua maradhi ya zinaa, gonoria na kaswende ni vitu vibaya. Usione haya kuuliza vitu kama hivi. Hii ni fursa yako, kwa sababu kuna wengine wanajua kuoa, kuacha hawawezi. Usiende kukutana na balaa. Tafuta mtu mkarimu, tafuta mtu aloshiba dini, lakini pia asiwe mkarimu tu, pia awe anayejua ndoa, awe ameisoma ndoa. Isiwe tu basi bajeti ya mahari, bajeti ya vivazi, bajeti ya harusi, bajeti ya ukumbi, na bajeti ya kusoma ndoa ni kitu muhimu sana. Isomwe ndoa kwa ukamilifu wake, aijue ndoa, ajue mambo. Hata akiingia ndani ya ndoa ajitahidi ubakie binadamu, lakini akujulie, ajue kuishi na wewe. So we na yeye mara nyingine mna tabia tofauti tofauti. Hivi ni vitu muhimu sana hivi. Haya mambo yachunguze sana. Tafuta mwenza alokuwa sahihi sana. Usiwe na haraka, tafuta wakati uliokuwa sahihi sana. Usiwe na haraka, tafuta pia mahusiano yaliokuwa sahihi sana. Meseji hii fupi tuifanyie kazi mabinti. Kigezo cha dini weka mbele na mambo mengine. Angalia tabia, angalia maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Usiwe na haraka, usichanganywe na vilemba tu, usichanganywe na kanzu tu peke yake, usichanganywe na usomi uliokuwepo kichwani. Hapana, inatakiwa pia uone theory, vitendo vya mtu, uone vitendo. Na ndio maana wale wazee wa zamani au wacha Mungu waliopita, ilikuwa wakimuona mtu ana hulqi njema, basi walikuwa wakimpatia mke. Mmoja wanasema ni katika wazazi wa Jailani Abdul Qadir. Kisa refu, nizungumze sehemu ndogo tu basi. Kupitia jambo hili, ni kijana mmoja alipita pahala akaokota tunda ambalo si halali yake, akala, akakumbuka amefanya makosa, alimtafuta mwenyewe amtake radhi, lakini mwenye shamba hakukubali msamaha ule, akamwambia sikusamehe mpaka ufanye kadha kadha. Ili ufanye nini? Labda anasema mpaka uoe binti yangu, ukimuoa binti yangu basi na mimi nishakusamehe. Ni kweli alimwozesha binti yake, lakini kwa nini alimtegea mpaka akaamua ampe binti yake? Kwa sababu mzee yule aliona huyu bwana ana dini na alama ya dini ana hofu ya Mwenyezi Mungu, kaona amekula kitu si halali yake, katoka mbali hajamuona, kaja kuomba radhi. Kwa hiyo hapa alivyoona dini kwamba huyu ana hofu ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa sawa sawa, so na imani atamuongoza binti yangu, hatomdhulumu, hatomfanyia machafu, atamfanya mke kweli, na insha Allah watapata kizazi chema. Na kweli ilikuwa hivyo, walijapata kizazi chema. Na wewe dadangu, mtoto si wako peke yako, mtoto ni wa umma mzima. Tafuta mtu ambaye mtashirikiana kupanda mbegu, halafu mbegu hiyo ikaleta tunda lilokuwepo bora. Mwenyezi Mungu atusaidie. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.